Wanawake zaidi ya 40 waliopoteza jamaa zao katika mkasa wa moto wa Sachangwan miaka 13 iliyopita wametengeneza kikundi cha kujiinua, kujiendeleza na tayari wameanza kuvuna matunda yake. Mwanahabari wetu Ruth Samoei alitangamana nao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kikundi hichi cha Chesorok Window and Window We Group kinafanya maandalizi yake ya mwisho kabla ya kutumbuiza mamia ya wakazi wanaotarajiwa kufika katika uwanja huu wa michezo ya Molo. Kile wengi wasilojua ni kwamba kina mama hawa wameunganishwa na makovu yaliyotokana na mkasa wa moto uliosababishwa na lori la mafuta lililoanguka eneo la Sachangwan mwaka wa 2009.
Tumefurahia gavana kutuita waimbe kwa sababu unajua wakiimba wanatoa stress zingine.
Mmoja aliyeathirika ni Rose Koech aliyepoteza wanawake wawili katika mkasa huo wa moto uliosababisha vifo vya watu zaidi ya 130.
So bado tunasikianga uchungu sana, lakini hii kuungana kama kikundi tunaifurahia kwa sababu tunajipangusa machozi.
Tangu alipojiunga na kikundi hichi mwaka wa 2013, maisha yake yamekuwa bora, kwani kupitia uchungu wake unaolandana na wengi hapa, moyo wake umeliwazwa.
Saa hata tukipanga maybe tukipanga maneno ambaye ile tunaona anaweza kutusaidia, tunafurahia kwa sababu kama tungejishikilia sisi wenyewe kama siku hiyo. Kwanza mimi niligonjeka mwaka moja kama hajulikani ni ugonjwa gani, mpaka nikatumiwa daktari kutoka Nairobi Hospital ndio aligundua ugonjwa wangu ni gani, ndio sasa nikaanza kutibiwa. So nimepona katika jina la Yesu.
Kikundi hichi pia kimewaunganisha kina mama wengine katika kijiji hicho cha Sachangwan. Kando na kuimba, kikundi hiki kimenufaika kutokana na fedha zinazotolewa na serikali kwa vikundi mbalimbali.
Lengo lake ni kusaidiana merry go round at least. Tunapatanga hata pesa za nini? Web, pesa za serikali tunazipata, lakini hatujapata ya asula, lakini nadhani iko njiani.
Ila waharibifu wameanza kubomoa ua linalozingira kaburi la wafu waliopoteza maisha yao katika mkasa huo, jambo ambalo linawahuzunisha wanafamilia.
Watu wanatoka wamesema Salgaa wanakuja, wenye wanausubscribe wanakuja kubomoa, wamebeba yote. Tunaomba tu hisani yote warudi watutengenezee. Watu wanatokanga all the way from Mombasa kuangalia hapo, ni uchungu.
Hata hivyo, mtu mmoja amekamatwa na polisi baada ya kupatikana akiharibu makaburi haya. Na licha ya kuwa wengi hapa wameunganishwa na msiba huo, Lucy Cherotich anafurahi kwamba kando na mkasa huo kuhatarisha maisha, alijifungua mwana wake wa mwisho usiku huo.
Hata mimi nilikuwa nimekaribia na mtungi, nilikuwa na mimba ya mtoto wangu wa mwisho. Sasa vile sasa ali nini hiyo mtungi ya mafuta ilipasuka, mimi niliweza kukimbia, nilikuwa mkimbiaji, lakini nilikimbia na mimba pia, nikaenda nikazaa mtoto wangu tu siku hiyo.
Akina mama hawa sasa wamejitwika jukumu la kuwatumbuiza Wakenya kutoka maeneo mbalimbali. Ruth Sarmui, NTV katika kaunti ya Nakuru.